Karibu kwenye Hadithi za Kiswahili, mahali ambapo tunakuletea hadithi za kusisimua, za kuvutia na za kufurahisha kwa lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Jiunge nasi katika safari hii ya kugundua hadithi za kale, za kisasa na za mapenzi, zinazogusa moyo na kuamsha hisia. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kushare hadithi hizi na marafiki na familia. Karibu sana. Upendo usio na mipaka. Katika jiji lenye shughuli nyingi la Arusha, Laila alipenda sana vitabu. Siku moja alipokuwa akitembea kwenye duka la vitabu vya zamani, aliona bahasha ya zamani iliyokuwa imeanguka kutoka kwenye kitabu. Alifungua bahasha hiyo na kukuta barua iliyoandikwa mwaka 1924 na mtu aitwaye David kwa mpenzi wake Amara. Barua hiyo ilizungumzia upendo wa kina na safi ambao ulivuka muda na nafasi. Laila alihisi kuvutiwa na barua hiyo na akaamua kujua zaidi kuhusu David na Amara. Alitembelea maktaba na kumbukumbu za mji akikusanya vipande vya hadithi yao. David alikuwa mwandishi mchanga na Amara alikuwa binti wa mfanyabiashara tajiri. Upendo wao ulikuwa marufuku kutokana na tofauti za kijamii, lakini waliendelea kukutana kwa siri, wakibadilishana barua zilizojaa ndoto na matumaini yao. Siku moja, wakati akichunguza jumba la zamani lililokuwa likisemekana kuwa na mizimu, Laila aligundua shajara iliyofichwa. Ilikuwa ya Amara. Shajara hiyo ilielezea mikutano yao ya siri na changamoto walizokabiliana nazo. Laila alihisi uhusiano wa kina na Amara, kana kwamba alikuwa akiishi hadithi yake. Shajara hiyo ilikatika ghafla, ikimwacha Laila akitamani kujua kilichotokea kwa wapenzi hao waliotengana. Kadri Laila alivyokuwa akichunguza zaidi, alianza kuona matukio ya ajabu. Alikuwa akiona sura ya mwanaume aliyevaa mavazi ya zamani, kila mara akimwangalia kutoka mbali. Jioni moja alipokuwa akisoma shajara ya Amara katika nyumba yake, alihisi uwepo wa mtu. Alipogeuka, alimwona mwanaume huyo kutoka kwenye maono yake. Alijitambulisha kama David. Laila alishtuka. Inawezekanaje? David alieleza kuwa alikuwa akimtafuta roho ya Amara kwa karibu karne moja. Alikuwa amenaswa kati ya dunia mbili bila uwezo wa kuendelea hadi ampate. Laila aligundua kuwa yeye ndiye ufunguo wa kuwaunganisha tena wapenzi hao. Alikubali kumsaidia David, akihisi uhusiano usioelezeka naye. Pamoja, Laila na David walianza safari ya kugundua ukweli. Walitembelea maeneo ya zamani, wakifuata vidokezo kutoka kwenye shajara na hata kumshirikisha mtaalamu wa mambo ya kiroho. Mtaalamu huyo alifichua kuwa roho ya Amara ilikuwa imenasa kwenye jumba lile ambapo Laila alipata shajara. Walihitaji kufanya ibada ili kumwacha huru. Usiku wa mwezi mpevu, Laila na David walirudi kwenye jumba lile. Walifanya ibada wakimwita roho ya Amara. Hewa ilipozidi kuwa baridi, mwanga laini ulijaza chumba. Amara alitokea, macho yake yakiwa na machozi ya furaha alipomwona David. Wapenzi hao walikumbatiana, roho zao zikawa zimeungana tena. Kwa kuachiliwa kwa roho ya Amara, David aliweza hatimaye kuendelea. Kabla ya kuondoka, alimshukuru Laila kwa ujasiri na wema wake. Alipokuwa akififia, Laila alihisi amani. Alijua kuwa hadithi yao ya mapenzi ilikuwa imekamilika. Akiwa amevutiwa na hadithi yao, Laila aliamua kuandika kitabu kuhusu David na Amara, kuhakikisha kuwa upendo wao utakumbukwa kwa vizazi vijavyo. Asante kwa kutazama Hadithi za Kiswahili. Kabla hatujaondoka, hebu tukumbuke tulichojifunza leo. Tumeshuhudia hadithi ya upendo usio na mipaka kati ya David na Amara na jinsi Laila alivyochangia kuwaunganisha tena. Kama umefurahia hadithi hii, tafadhali laiki, toa maoni na usisahau kusubscribe kwa hadithi zaidi za kusisimua. Bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila tunapoweka hadithi mpya. Mpaka wakati mwingine, endelea kufurahia hadithi na kuwa na siku njema.